Shapa. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya usiku wa leo. Eria mama kapala mandushe keperia makapa bera manduna makapa ramanduna mashapa eria manda makapa ramanduna mashapa. Umetulinda, umetutunza, umetuhifadhi Bwana. Elia manduna mashanda kapa beria manduna mashakapa yanda kapa rebia manduna makapa. Tunakurudishia heshima na sifa na utukufu mbele zako Bwana usiku wa leo. Elia manda kapa na manuna mashama eria makapa yanda kapa na manduna mashapa eria manuna makepa na manduna mashapa. Umetuleta hapa usiku wa leo eria manduna mashapa ili uongee nasi, ili uzungumze nasi. Yanda kapa la totaya eria masondo ya makapa eria manduna makapa sapa. Nawe umesema imiribikapa sodo shapa eria manduna makapa imanderebe kapa soko shanda kapa. Nitainulieni nabii kati yenu, msikizeni yeye. Eria mando kapa rama sata. Na usiku wa leo tena imerebe komo shanda kapa. Umemwagiza masihi wako ili aongee nasi, umemwagiza masihi wako ili aseme nasi. Nasi Bwana tuko tayari, tuko tayari Bwana, tuko tayari kwa kusikia wewe ukiongea ndani yake, kwa kusikia wewe ukiongea ndani yake kwa ajili ya maisha yetu. Emeri ya mashanda kapa, yuko dada yuko tayari, yupo kijana yuko tayari. Eria mashanda kapa, zungumza nasi, sema nasi usiku wa leo. Eria mandu na makapa, eria mandu na mashapa, tuko tayari Bwana, tuko tayari Bwana. Pakuponya utuponye, pakuonya utuonye, pakuponya utufundishe. Rema kapa sata eria mandu na makapa shata eria mandu na mashapa rabaka wasa hiri wasa hiri wasa hiri wasahiri imandu sheteli makapa beria mandu shererebe kapa sata. Mwambie Bwana usiku wa leo niko tayari, useme nami, uongee nami. Imushipasete o asahiri Bwana hiri wasahiri wasahiri. Unaweza kumwongezea Yesu makofi mengi, ongeza tena makofi mengi na kelele na shangwe mbele yake aumbaye mbingu, aumbaye nchi, ambaye usiku wa leo amekuleta hapa ili aongee na wewe. Hujaja kwa sababu ni kawaida yako, hujaja kwa sababu ulikuwa na nauli. Mungu ndiye aliyekuleta hapa kwa sababu anataka aseme na wewe, na ile saa ya kusema na wewe ndiyo sasa, kwa sababu yule aliyemtuma kuongea nasi tayari yupo katikati yetu. Mojawapo ya uimara kwenye maisha yetu ni kuwa na mambo ya rohoni ambayo tutayafanya kuwa endelevu, ni kuwa na shughuli za rohoni endelevu. Na sisi vijana wa hapa Alhamisi ni mojawapo ya siku ya shughuli yetu endelevu. Majeshi, majeshi. Na yuko ambaye amekuwa akitufundisha namna ya kuwa na maisha endelevu kwenye mambo ya rohoni, na usiku wa leo yupo katikati yetu na analo neno tena la kuongea na sisi. Nimeona aliye tayari ampigie Yesu makofi ya shangwe na kelele na ndelemo na vifijo wakati rafiki yetu anapokuja kuongea na sisi. Askofu, karibu useme na sisi vijana wako.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama hayara atamanivyo maji ya mto. Baba, Baba, sema tena, nafsi yangu ya kutamani Bwana, roho yangu yaona kiu. Oh. Kama hayara. Oh. Baba, kwa kinywa chako mwambie Bwana, sema nijaze, niweke karibu na wewe, nirejeshe Roho Mtakatifu, furaha ya wokovu, furaha. Baba, nafsi yangu ya kutamani, Baba, nafsi yangu, Baba, nafsi yangu, sema nijaze Roho Mtakatifu, Bwana niweke, niwe karibu na wewe, nirejeshe furaha, furaha. Baba, nafsi yangu, Baba, nafsi yangu, sema nijaze, niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha. E Baba, Baba, Bwana nijaze, niweke karibu na wewe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Haleluya. Naomba tukae. Majeshi, majeshi. Naomba tukae, naomba tukae. Kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa 6 na mstari wa 7. Nitasoma hapo. Tujifunze mambo machache alafu tutaomba kama ilivyo desturi yetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Ni desturi yetu siku za Alhamisi kufanya mambo haya. Kuja hapa kumwimbia Mungu, kujifunza neno lake na kumwomba Mungu. Amen. Nimesema amen. Kuna mambo ukiyafahamu kuhusu maombi utaomba bila kukoma. Kuna mambo ukiyafahamu kuhusu maombi utafanya maombi iwe ni sehemu ya desturi yako. Utaomba sio kwa sababu wajisikia kuomba, utaomba kwa sababu umeelewa una wajibu wa kuomba na kwa nini ni muhimu uombe. Amen. Ndio maana kila wakati siku za Alhamisi kabla ya kuanza maombi Tunajifunza kwanza kwa ufupi tu tujue ni kwa nini tunaomba na kipi hutokea tukiomba na kipi hutokea tusipoomba. Kuna mambo kwenye maisha yetu ambayo Mungu angependa yatupate na ni mazuri ambayo anatuwazia, na ameyasema baadhi ya mambo hayo kwenye neno lake la takatifu. Kuna mambo ambayo Mungu anataka wewe uyapate wewe, yanakuhusu wewe, anakuwazia wewe, yanakuhusu wewe, anakupangia wewe na anataka yatokee kwako wewe. Amen. Haya ndio wito mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Lakini pia kuna mambo hayo ambayo shetani anataka yakupate. Haya huitwa mashauri ya giza, mipango ya kuzimu, mipango ya giza. Nikwambie tofauti ya viwili hivi. Cha kwanza, yale mambo ambayo Mungu anakuwazia ili yakutokee, ili yatokee kwenye maisha yako, ili yakupate yenyewe sasa, eti ili yatokee itabidi uombe. Umenielewa? Nimesemaje? Yale mambo mazuri, yale mambo mema ambayo Mungu anakuwazia wewe, eti yenyewe ili yatokee itabidi wewe tena umuombe Mungu aliyeyawaza, aliyeyapanga, eti mpaka tena umuombe ndio yanatokea. Hata kama yapo, usipomuomba hayatokei, ingawa yapo. Yale mengine sasa unayakumbuka? Mengine yale mengine unayakumbuka ni yapi hayo? Mashauri eti yenyewe usipoomba sasa, yaani yenyewe uhitaji kuomba, yaani yenyewe uhitaji kukesha, eti yenyewe usipoomba sasa ndio yanatokea. Sijui kama unaona shughuli iliyopo hapo. Sijui kama unaona shughuli au hatari iliyopo hapo. Nani mpaka hapo anaona hatari? Umeona hatari eh? Umeona hatari ambayo unayo kwa sababu ya uombi. Umeona hatari eh? Kama kuna mambo yanakupata tu ni mabaya, sio kwamba yalitakiwa yakupate kwamba ilikuwa haiwezekani yasitokee. No, yani ungeweza kuyazuia, ila ilitakiwa uliomba. Yani shetani anaweza akapanga mpango wa kuharibu watu wa Mungu, ila watu wa Mungu hao wasipoomba wanaharibika. Wanaharibika ingawa ni watu wa Mungu. Kule Shushani ngomeni ni watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja anawachukia, ameandaa tarehe, ameandaa mpango wa kuangamiza wote siku moja. Ni mpango. Ila ilibidi waombe ili usitokee. Wasingeomba isingetokea. Sorry, wasingeomba ingetokea. Yale ambayo shetani aliyapanga kwa mpango, kwa akili ya Haman, wasingeomba yangewapata. Ni watu wa Mungu, sio watu wa Mungu, ila yangewapata. Ungeshangaa tu unasikia taarifa ya habari siku hiyo, Shushani ngomeni. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Shushani ngomeni, watu wa kabila la Kiyahudi wameangamizwa leo. Sema, je, alikuwa mtu wa Mungu? Alafu Mungu huyo alikuwa amepanga hao watu baada ya miaka 70 watoke kwenye huo utumwa. Ila ili watoke sasa itabidi waombe. Ina maana usipoomba kuna mipango ya shetani, kuna mashauri ya giza kwa habari yako wewe. Unaweza kusema hivi, mimi shetani nimemkosea nini mpaka awe na mashauri ya giza? Mimi sio mhubiri, mimi waga sifyeki watu. Kuna kitu umekibeba, hakijatokea leo, umekibeba, anakiogopa hicho. Una hatima kubwa umeibeba, leo haionekani ila yeye anaiona, anapigana na wewe. Kuna jambo zito wewe wote ulijua, yeye analiona. Usiniambie pastor, mimi sina mbele wala nyuma. Shetani anipige vita kwa sababu gani? Na kweli ukijiangalia huoni sababu ya kwa nini mfalme wa giza eti pia awe na vita na wewe, sababu wewe mwenyewe hata tamaa umejikatia. Kama mimi huyu yani. Sisi ndio wale ambao yani hatuna mbele, wao ni katikati. Ila wewe hujui. Anaonekana ni mtoto amezaliwa hali duni. Ni mtoto amezaliwa kwenye familia ya seremala.
Ni mtoto amezaliwa kwenye holi la kulia ng'ombe, lakini hatima yake inaogopesha wafalme. Wanataka kumuua, hajawakosea kitu, bado ni mdogo. Ni kipi kinatafutwa? Ni ile hatima iliyofichika ndani yake, ambayo adui anaiona kwamba huyu binti huyu atazaa mtoto, atakuwa mchungaji. Huyu binti huyu kwa hatima aliyowekewa, huyu nisipomdhibiti saa hizi. Yule joka akamwangalia mwanamke ana tumbo, amepata mimba, muda wa kuzaa umefika. Ila joka akimwona mtoto ambaye anazaliwa, anajua huyu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Huyu ni mchungaji wa mataifa, sio wa kabila moja, sio wa ukoo mmoja, sio wa nchi moja, ni wa mataifa, na atawachunga kwa fimbo ya chuma. Huyu aliwe lini? Aliwe saizi akiwa mdogo, hajafanya kosa, hajazaliwa, ni tishio kwa kile alichobeba. Wewe ni tishio kwa kile ulichobeba. You are a big threat. Kuna watu mko hapa ni wachungaji hatari sana wa mega churches. Mko hapa, ila leo hata kuhubiri hujui. Hata hujui Mathayo iko wapi. Hujui ilipo. Ukiambiwa fungua Mathayo, umepewa kazi kubwa. Na unaanzia yaliyomo pole pole kwenye yaliyomo, unasema jamani Mathayo na Mwanzo, Kutoka na nasoma Mwanzo, sio hii. Amesema Mathayo, Mwanzo, Kutoka, mambo ya wala, mpaka akute Mathayo imeshagasomwa na mchungaji amesema tena Wakorinto wa pili. Hapo inatafutwa Mathayo. Lakini huyu huyu baada ya muda kuna process Mungu atampitisha, kuna mchakato Mungu atamtengenezea. Baada ya muda atazaliwa jabali, mtu wa mapepo, mfufua wafu, mtu mkubwa. Ni kwa sababu ya hiyo hatima sasa ambayo kwenye ulimwengu wa roho inaonekana. Shida iko hivi, wewe hujioni vile ulivyo, ila wa rohoni upande wa giza wanakuona vile ulivyo. Itatokea nyota katika Yakobo, itazivunjavunja pembe za Moabu. Ameona mchawi, sema namuona ila sio sasa, namtazama ila si karibu. Pembe itatoka katika Yakobo, itavunjavunja pembe za Moabu. Ameonekana. Haleluya. Kwa sababu shetani akishaona vile anaanza mpango. Ina maana usipoomba, mashauri ya giza yanaendelea kutenda kazi, yatakuathiri. Usipoomba, mipango ya Mungu mizuri kuhusu wewe haitokei. Nani mpaka hapa anaona kwamba maombi ni ya muhimu sana? Nani ambaye anasema pastor, kumbe kama ni hivyo, hata kama sijisikii nitaomba sasa. Ila utasahau tena, ndio maana wiki ijayo nitakukumbusha tena. Hiyo ndio kazi yangu. Kwa usiniambie pastor haya mambo kila siku anayaongea. Hana mambo mapya, ninao mapya. Ila nakukumbusha maana kila wiki wako unasahau. Yeah. Sasa nataka tujifunze kwa ufupi tu, nikuonyeshe hapa uthibitisho wa mambo hayo kwamba kuna mambo Mungu anakuwazia wewe na ni makubwa mno. Mawazo ya Mungu juu ya kila mtu yanaishia kwenye utukufu. Haijalishi eneo gani. Kama ni biashara, ni biashara ina utukufu. Kama ni familia, ni familia ina utukufu. Kama ni huduma, ni huduma ina utukufu. Kama ni ndoa, ni ndoa ina utukufu. Mungu anakuwazia mambo makubwa mno, mazito mno, ambayo hakuna jicho limeyaona, lakini anataka yakupate wewe, yatokee kwenye maisha yako siku zako za kukaa hapa duniani, ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Mungu amekuweka ni kama mti uliopandwa ili yeye atukuzwe. Kuna mambo kwenye maisha ya mtu yanapoanza kutokea, watu hawaoni elimu yake, hawaoni kabila. Sema aisee, kama si Bwana aliyekuwa nasi Israeli na aseme sasa, adui zetu walipotushambulia wangelitumeza tukiwa hai, lakini ashukuriwe Bwana ambaye hatutoi nafsi zetu kuwa mawindo. Kuna mambo kwenye maisha ya mtu, kuna mitego akiepuka, kuna matukio akipita akawa salama, wanasema huyo ni Mungu, huyo mtu ana Mungu, huyo binti ana Mungu, hapa amepitaje? Ana Mungu. Mungu anataka aonekane kupitia wewe, ila itatokea ukianza kuomba. Yes, prayer can do what God can do. Maombi yanaweza akafanya kile ambacho Mungu anaweza akafanya. Maombi. Kwa Isaya 62 Nasoma tu kwa ufupi alafu tutaomba. Sura ya 62 kitabu cha Isaya mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma maandiko haya kwenye lugha mbili, Biblia ya Kiswahili na Biblia mbili za Kiingereza, kwa sababu zimeelezewa kwa upana zaidi. Ni kwa nia tu ya kupanua uelewa. Ndio maana nataka nisome pia kwenye Biblia ya Kiingereza. Nianze ya Kiswahili. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Haya maandiko yanaonyesha kuna mambo ambayo Mungu anataka ayafanye kwa habari ya mji wa Yerusalemu. Kuna mipango ambayo Mungu anayo kwa habari ya Yerusalemu. Na anasema hivi, ameweka sasa walinzi kwenye kuta za Yerusalemu. Na kazi ya hao walinzi ni kumkumbusha Bwana. Sema kumkumbusha Bwana. Nani? Sema kumkumbusha Bwana. Nani anaamini Mungu waga sio msahaulifu? Wote wanaamini hivyo. Kasoro huyu kaka ndio anasema, wapi unaamini? Yeye pia anaamini. Ameungana na nyie pia anaamini kwamba Mungu sio msahaulifu. Ni mtu gani ambaye anatakiwa akumbushwe? Msahaulifu au asiye msahaulifu? Sasa Mungu kwa vile sio msahaulifu, ana sifa ya kukumbushwa au hana sifa ya kukumbushwa? Hana sifa ya kukumbushwa. Sababu yeye sio msahaulifu. Lakini anasema mwenyewe ameweka watu ili tu wao wanamkumbusha. Na anasema hivi, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae kimya. Ina maana hawa wenye kumkumbusha Bwana, wasipomkumbusha Bwana eti atakaa kimya. Sio kwamba amesahau, ila atakaa kimya. Mungu anafanya kazi kwa principle, kwa kanuni zake za rohoni. Na ni vizuri tuzielewe, tuzikubali. Pia ndivyo alivyo. Hatuwezi kumbadilisha. Pia ndivyo alivyo. Pia ndivyo alivyo. Ndivyo pia ameamua kuwa sasa. Sasa anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae kimya. Ina maana kuna watu wasipomkumbusha Bwana eti atakaa kimya. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Sasa wewe hujawekwa kwa habari ya Yerusalemu, ni habari yako mwenyewe. Mungu pia anataka akufanye uwe imara na uwe sifa duniani. Haya maisha yanayotoa sio imara. Ukitaka ujue wewe sio imara, ni kwamba unabadilika badilika. Kuna wakati unasema unampenda Mungu na uko tayari kufa kwa ajili yake. Kuna wakati unasema humjui mtu huyu. Unabadilika. And many people are very unstable. Unasema leo huyu dada, she's the beacon of love. Anakuambia huyu dada, yani wewe dada wewe, napokuona wewe naiona kesho yangu imefichwa ndani yako. Anakuambia wewe ndio hatima yangu. Wewe ndio kesho yangu. Wewe ndio njia na kweli na maisha. Nilipokuona wewe nimeona njia ya kwenda. You are the, anakuambia wewe you are a Google map of my life. Yeah. Anakuambia yes. With you, without you I'm lost. You are Google map. Unajua maana ya Google map? Hata kama sehemu siielewi, nikiwa na wewe inaeleweka. Google map. Binti naye anaamini ni Google map. Baada ya muda yale mambo basi tena. You are very unstable. Wewe mtu sio imara, na maisha haya usipokuwa imara you are going nowhere. Eti haiwezekani ukitokea msukosuko unagairi. Haiwezekani. Eti binti tu amekasirika, unakasirika, mimi ndio muuaji, unakasirika. Aha, nikuonyeshe wakasiriki, yameisha. Mabinti hauko peke yako, endelea na wengine ambao wanapenda upuzi. You will never be stable in life. You never be stable. Uimara kwenye maisha. Kuna watu hawako imara, anachumbia maneno mazito. Msikilize akiwa anachumbia. Maneno mazito.
Ameshawishika, anaamini huyu binti ndiye mke wangu, huyu binti. Baada ya muda amegeuka, na sio muda mrefu, miezi miwili mitatu ameshabadilika. Anasema sikumsii Bwana vizuri. Nilipokaa nikatulia, lile somo la Pastor Baraka la enyi wenye kumkumbusha Bwana, nilipoanza kumkumbusha Bwana kwa habari ya ndoa yangu, akasema huyu siye, huyu siye, nisamee sana kama nimekukosea, tusameane, wanadamu tuna mapungufu. You are unstable. You are unstable. Sasa Mungu anataka akufanye uwe imara. Yes, uwe imara. Siku nimeenda kumchumbia mke wangu akiwa binti wa kanisani, kuna maneno, kuna sentence nilimwambia, sijui kama ungependa kuisikia. Amina zenu sizo. Sijui kama mngependa kusikia. Nasema sijui kama mngependa kusikia. Basi kama unapenda kusikia, kila aliyelala amshwe, mwambie wewe amka, kuna story hapa, amka, mwambie amka, amka. Nilimwambia hivi, kuna maneno nataka, sababu yani ilikuwa inamwandaa, sababu ni kama ambapo mhubiri ili aje, kuna praise and worship, ndio? Kwa nikampatia utangulizi. Kwa nikawa namwandaa. Alikuwa amekaa mahali pale, nimnunulia soda ya Coca-Cola. Nikasema akipiga mpaka fundo tatu hivi nitamwambia. Akazipiga maneno yatoke. Nikasema, nikajikusanya tena, nikasema ikifika nusu, ikafika nusu, siongei tena. Nikaona hatari inanipata. Soda itaisha na sina hela ya kununua ya pili. Nikaona kuna hatari inataka kunipata. Lakini asubuhi na mapema ile siku ya Jumatano nilikuwa nimeamka asubuhi nikapiga magoti, nikasema Bwana nipe neno la kusema. Mungu ni mwaminifu sana. Katika zile heka heka za kusubiri mafundo ya Coca-Cola likaja neno. Sasa hilo neno ndio nataka nikwambie kama unapenda kusikia. Si kama unapenda kusikia au mambo ya watu hayawahusu. Nimwambia kuna maneno nataka nikwambie, sijawahi kumwambia binti yeyote. Na nikimaliza kukwambia wewe sitamwambia binti yeyote. Akakaa vizuri. Sasa maneno ndio nataka nikwambie kama unapenda kuyasikia. Okay. Nadhani anapenda kuyasikia, kwa tuendelee na somo letu. Nikamwambia hayo maneno sasa. Na kweli sijawahi tena kumwambia binti mwingine hayo maneno. Baada ya kumwambia yeye, sikuwahi tena kuyabadilisha, yalikuwa vile vile. Kuna wakati tunakorofishana, ananuna, ninanuna, bado yale maneno yamesimama. Kuna wakati simuelewi, yeye pia anielewi, lakini yale maneno yamesimama. Na hiyo ndio maana ya kuwa imara, na Mungu anataka akufanye uwe imara. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae kimya mpaka awafanye kuwa imara. Muombaji wa kweli ni mtu imara. Mtu yeyote anayeomba bila kukoma ni mtu imara sana. Pepo zikivuma, dhoruba ikaja, zinampiga, yupo. Mahusiano yanapitia wakati mwingine mambo magumu, ndoa inapitia mambo magumu, ila bado anasema huyu ni mke wangu. Ya, yuko imara. Kanisa inapitia mambo magumu, kila kanisa kuna wakati wa vita, mambo magumu, haondoki, yupo. Yupo, yuko imara. Yuko imara. Na Mungu anataka akufanye uwe imara na uwe sifa duniani. Haleluya. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, itamhitaji Mungu kuwa imara. You can never be stable on your own. You need God. Elimu haikufanyi uwe stable. Zile wishes, maazimio ya mwaka, New Year resolution, haikusaidii, sababu shetani akushambulia. It will require spiritual power to oppose spiritual attacks. Power. Nguvu. Ndio maana watu wengi hawako imara. Yupo leo hivi, yupo kanisani hapa, kanisani, anapenda Mungu, ameteremka, baada ya muda fulani amepoa, ameasi. Hauko imara. Ni mtu wa miemko tu. Wakikuuzi, wakizingua, wapo unawazingua. Hauko imara. You are unstable. Ila sio kwako kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa imara. Utakuwa imara. Ukianzisha jambo litafika mwisho. Ukianza jambo haliishi njiani, maana Bwana atakufanya kuwa imara.
Sasa haya maandiko pia niyasome bila Kiingereza uone. Anasema hivi, nasoma Biblia mbili za Kiingereza. Ya kwanza inaanza NLT version. O Jerusalem, I have posted watchmen on your walls. They will pray day and night. Lile neno hawatanyamaza, kumbe hawanyamazi, wanaomba. Kumbe kuto kunyamaza, sema they will pray day and night. Prayer warriors, they will pray day and night. Continually. Take no rest, all you who pray to the Lord. Give the Lord no rest until he completes his work. Until he makes Jerusalem the pride of the earth. You pray until he completes his work. Mungu ana kazi ya kufanya kwenye maisha yako, na ili aikamilishe itabidi uombe kila wakati, mchana, usiku, kila wakati. Usimwache atulie, kuna kazi hajaimaliza kwenye maisha yako. Nani ambaye anasema kuna mambo kwenye maisha yangu bado kazi haijaisha? Ehe. Sasa wewe hutayakamilisha kwa QT. Unafahamu QT? QT, unafahamu QT? QT ni mtu amesoma shule ama ameishia la saba au amefeli form 4. QT na watu wa jinsia mbili. QT na mtu alifeli la saba au QT na mtu alifeli form 4. Sasa anaitaka aisome shule ya O level kwa miaka miwili. Shule ya O level sio kama unaifahamu. Hiyo unaifahamu. Okay. Wenzako hawaifahamu. Kwa shule ya O level ni form 1, form 2, form 3, form 4. Kuna mtu alifeli la saba, sasa anataka aipige miaka hii. Yeah. Alifeli la saba, anataka aipige miaka hii. QT, inaitwa QT, QT. Kuna mambo kwenye maisha unagundua tu yanahitaji mkono wa Bwana, yanahitaji Bwana akusaidie. Kuna mambo sema take no rest. Usimwache akae kimya mpaka aikamilishe kazi yake. Yeye aliyeianza kazi njema ndani yako ataikamilisha. Haleluya. Version ya pili, afu tuombe. Anasema hivi, Amplified Version. Anasema, I have set watchmen upon your walls, O Jerusalem, who will never hold their peace day or night. You who are his servants, and by your prayers put the Lord in remembrance of his promises. Keep no silence and give him no rest until he establishes Jerusalem and makes her a praise in the earth. Hapa nimependa mambo mawili. Anasema kwamba by your prayers put the Lord in remembrance of his promises. Kwa maombi yenu mfanyeni Mungu akumbuke ahadi zake. Kwa maombi yako Bwana akumbuke ahadi zake. Ahadi zipi? Za kufanya wewe kuwa imara na kuwa sifa. Wewe Steve leo sio sifa duniani. Sio sifa duniani. Yaani hakuna jambo la kufanya watu wewe huwezi kuvuma. Wakisikia Steve Simbaulanga apata msiba. Nani ambaye ile gazeti angependa kujua kama Steve Simbaulanga atoa tamko? Nani ambaye akiona hiyo habari ile gazeti atalinunua hilo gazeti? Hilo gazeti utalinunua kwamba Steve Simbaulanga. Nani ambaye hilo gazeti atalinunua hilo? Kama unapita kwenye kituo cha mabasi alafu unaona Steve Simbaulanga aionye serikali. Nani ambaye hilo gazeti atalinunua? Cheki, alinunuliki. Kwanza atakamatwa. Ila kuwa sifa duniani ni Mungu anakukuza. Yaani unajulikana. Unajulikana kwenye eneo, kwenye ulimwengu fulani, ama ulimwengu wa siasa, ama ulimwengu, kuna ulimwengu fulani, kuna ulimwengu fulani, ndio dunia imegawanyika kwenye ulimwengu. Kuna ulimwengu wa siasa, ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa burudani, ulimwengu wa muziki, sanaa, ulimwengu wa huduma. Sasa kuna kaulimwengu fulani inabidi Mungu akukuze. Sasa wewe kote upo. Ulimwengu wa burudani hayupo. Siasa hayupo, eh?
Sasa labda ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu yuko, kuna watu kwenye ulimwengu wa sanaa, kwenye ulimwengu wa siasa, ulimwengu wa burudani, kuna ulimwengu fulani jina lake linavuma, ni Bwana amemfanya kuwa sifa. Na sio mbinguni, duniani. Sio ulimwengu wa roho, ni duniani. Yeah. Sasa mimi nafahamika ulimwengu wa roho, ni vibwengo wote wananijua. Sio kweli, pia sio kweli. Ni vile tu hatuwezi kuthibitisha. Kwa Mungu ana mambo ambayo atakufanyia ili akufanye kuwa sifa duniani. Sio jambo la akili za darasani, sio jambo la elimu, sio jambo la familia uliyotokea, ni jambo la Bwana mwenyewe. Anakukuza, unakuwa sifa duniani. Nani leo anamfahamu Elisha mwana wa Shafati? Unaona? Kwenye ulimwengu wa mambo ya kiroho, kwenye ulimwengu wa mambo ya kidini, Elisha anafahamika. Huwezi kusema wewe ni Mkristo umjui Elisha mwana wa Shafati. Huwezi kusema vile. Ukisema wewe ni mwana mitindo labda sawa, au wewe ni footballer sawa, ila kwenye ulimwengu fulani Daudi mwana wa Yese, kipande hiki nani anamfahamu Daudi mwana wa Yese? Aliishi zamani, mpaka unajua watoto wake, wake zake, makosa yake, unamjua maisha yake. Ni nini hiyo? Amekuzwa sio na elimu. Huyo ni kijana alikuwa mchunga kondoo wachache kule Bethlehem, ni mchungaji wa kondoo wachache, ila Bwana amemfanya amekuwa sifa duniani. Leo kuna watu wanaitwa Daudi. Ni Daudi. Yeah. Nani anamfahamu Justin? Simama ndugu yangu. Sasa huyu kwa hivi alivyo, ili afahamike itabidi Mungu ahusike. Yaani wewe ndugu yangu wewe, hebu nataka tu nikushangaze. Umekaa mbele lakini naomba kipande hiki wangapi wanamfahamu kipande hiki? Ni wana wa okay. Okay, asiye mwana wa Asafu tulia, kipande hiki. Nani anamfahamu? Brother, ufahamiki. Watu hawakujui kabisa. Na wengine ndio wamekuwa hivi, jamaa pia yupo tu, yuko na sisi. Ni mgeni au ni wa kanisani siku zote? Hawakujui. Tunaongelea ulimwengu mdogo sana, ufufuo na uzima. Cathedral. Nako pia ni ulimwengu mdogo mno. Yaani hata hapa tu kama tu hata hapo ufahamiki, kama kila Jumatatu unakujaga hapa. Jumatatu uko hapa, Jumatano, Ijumaa, Alhamisi, Jumapili, Jumatatu. Huyu jamaa kila siku kasoro Jumanne anakuja hapa. Jumatatu ibadani yupo. Jumanne pale kesha. Anakuja kila siku. Jumatatu kwenye ibada, Jumanne mkesha, Jumatano ibada, Alhamisi mkesha, Ijumaa ibada, Jumamosi mazoezi ya wana wa Asafu, Jumapili ibada, ila bado hawamfahamu. Hata kwenye mkesha wake pia hawamfahamu. Yaani hata mkesha wake wa Jumanne hawamfahamu. Wakimwona wanasema jamani, anataka kuiba speaker, anataka kuiba speaker ni? Anataka kuiba speaker. Hawakufahamu. Lakini Mungu ana uwezo kumchukua mtu asiyefahamika, mtu asiye na sifa, akamfanya kuwa sifa duniani. Usimwache akae kimya mpaka aikamilishe kazi. Kaa ndugu yangu, kaa. Kuanzia leo umefahamika kwa jina la Yesu. Nani sasa anamfahamu jamaa kuanzia leo? Nani anamfahamu? Cheki. Ndio maana kuwa na watu wakubwa inakusaidia. Wangapi sasa wanamfahamu Justin? Cheki. Hapo sasa usiseme hivi siku zinafahamika. Kumbuka ni mimi nimekuwa kaa hapo. Na kama unaweza asubuhi unaniletea soda ya baridi. Kama nimekufanya umekuwa sasa huyo ni mkono wa Pastor Baraka. Mungu ni zaidi. Yaani Pastor Baraka amekufanya umejulikana kwenye mkesha wa Alhamisi. Kuanzia leo kila mtu kwenye mkesha wa Alhamisi ambaye hakujui ni mgeni. Wewe ndio tunakufahamu. Sasa huo ni mkono wa Pastor Baraka tu. Sasa Mungu ni zaidi. Mungu unajulikana duniani kote, unajulikana, anakufanya unakuwa sifa duniani. Anasema usimwache akae kimya. By your prayers put God in remembrance of his promises. Yeah, by your prayer. Nimalizie kukwambia hivi. Mungu Sema jambo kuhusu wewe, hiyo ni haki yako. Ni nini? Haumnijibu. Naona andika kwanza. Naona mnaandika kwanza. Nataka nimalizie. Mungu anapoongea jambo kwenye neno lake kuhusu wewe, hiyo ni nini? Hiyo ni haki yako. Kuna tofauti kitu kuwa haki yako na kupata haki yako. Ni haki yako wewe uolewe. Ni haki yako wewe uzae watoto. Ni haki yako wewe uwe na afya njema. Ni haki, hiyo ni haki yako. Hiyo ni haki yako. Maana Mungu amesema hivyo. Ni haki yako wewe uwe na kazi, ni haki yako wewe uwe na chakula, ni haki yako uwe na shughuli unafanya upate chakula, ni haki yako. Kila chenye mwili hukipa chakula chake. Lakini kuwa na chakula sasa ambayo ni haki yako ni issue nyingine. Si kama naeleweka? Jamani, naeleweka? Jamani, naeleweka? Mabinti, naeleweka? Kila mwanamke ukiwatoa wachache ambao wameumbwa wawe matowashi, inatakiwa aolewe. Sema sio mimi towashi, sio mimi towashi, sema towashi sio mimi. Hamsemi eh? Anasemea moyoni huyu. Kila binti baada ya muda fulani inabidi uolewe. Niulize, pastor, umejuaje? Niulize. Niulize. Imeandikwa mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Unabisha unasema amina? Aya, sawa. Tunapoongelea haki ni tofauti na kuipata. Ni haki yako, ila umeipata. Kuwa haki, huhitaji kufanya chochote kwa haki yako, sababu ni Mungu amesema ni haki yako. Ila kuipata haki yako, you must put him in remembrance by your prayer, ili akupe haki yako. Kupewa haki yako hiyo sasa ni shughuli ya kuomba sasa. Ndio maana nasema unikumbushe tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Hiyo ni Isaya. Eleza Isaya 43:26. Nitakusomea. Yaani prayerlessness, kukaa bila kuomba na kusema mwachia Bwana, Mungu naye amepumzika. Yaani sema anapumzika, Mungu anapumzika. Ile kusema pastor, mimi issue ya ndoa anamwachia Bwana, akijisikia mwenyewe muda ukifika mwenyewe tu atafanya mambo. Mungu ni mwaminifu sana. Nimemwachia Mungu. Mungu ni mwaminifu. Wewe muda wa kuolewa ukifika, naolewa wewe, haki ya mtu hailiwi, wewe haki ya mtu hailiwi, haki ya mtu inaliwa. Nasoma Isaya 43:26. Unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna mambo yako usipoeleza hupewi haki yako. Kuna maisha sio haki yako. Yale maisha maskini omba omba sio haki yako, ila kuna mambo itabidi ueleze. Eleza mambo yako, unikumbushe tuhojiane. Sasa Yesu Kristo kwenye Luka 18, sitasoma sababu muda wangu. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8 anatoa mfano wa namna ambavyo haki isipoombwa huipati. Iki kisa unakifahamu ni cha mwanamke mjane, anakwenda kumwomba kadhi dhalimu, anasema nipe haki yangu, nipe haki yangu. Anaenda kumwomba kadhi dhalimu, nipe haki yangu. Anasema kwa muda alikuwa mpira, yule mwanamke anaenda tena na tena, kadhi dhalimu akasema ingawa simchi Mungu, sijali watu, ila huyu mwanamke ananisumbua, nitampa haki yake. Yesu anasema sikieni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mungu je, hatawapa haki yao, haki ya watakatifu wake wanaomlilia usiku na mchana? Atawapa upesi. Nisome hicho kipande, kipo katikati ya Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ile mstari wa mwisho. Bwana akasema sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hata wapa haki wateule wake? Inaishia hapo.
Inaishia hapo. Hata wapa haki wateule wake? Wanaomlilia usiku na mchana. Haki wanapewa watu ambao kuna mambo wanafanya usiku na mchana. Kumlilia Bwana ndio kuomba. Kumlilia Bwana ni lugha ya kibibilia, sio kulia namlilia Bwana. Huko ni kulia. Huko ni kulia. Kuna tofauti kati ya kulia na kumlilia Bwana. Kumlilia Bwana ni unamwambia Bwana. Kuomba inaitwa kumlilia Bwana. Wakamlilia Bwana. Kumlilia Bwana ni kuomba, sio maisha yamebana, kodi haipatikani, hajaolewa, kumebana kule, hana hela ya kusuka, hana hela ya nguo, kumebana kila sehemu. Nini? Namlilia Bwana. Hapo unalia. Hapo unalia. Kumlilia Bwana ni kuomba. Mungu je, hata wapatia haki yao wateule wake wanaomuomba mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Sema hakika atawapatia. Kwa Mungu anaposema jambo lolote ambalo Mungu amesema kwenye Biblia kuhusu wewe, hiyo ni ahadi, hiyo ni haki yako. Hiyo ni haki yako. Kuitoa kuwa haki na kuipata, kuna kazi unafanya. Usipofanya, Mungu naye yuko kimya. Mungu ni wa hivyo. Usipomuelewa Mungu utahisi amekataa au amekuwa mwongo, kumbe anakusubiri ufanye kitu. Yes. Kwenye Biblia Mungu anamwambia Daudi, nitamfanya mwanao awe mfalme baada yako. Nitamfanya mwanao. Alafu Daudi anafahamu, kwa sababu Daudi alikuwa tegemei kabisa, sababu yeye aliupata ufalme sio kwa kupewa na baba yake. Kwa alikuwa anajua kwamba baada yangu labda Mungu pia atainua mtu mwingine pia kuwa mfalme ambaye sio mwanangu. Ila Mungu akamwambia, wewe siku zako zikiisha, nitamuinua mtoto atokae kwenye viuno vyako, atakuwa mfalme. Atakuwa mfalme. Kwa kuanzia hapo inakuwa ni haki ya Daudi kupata mtoto ambaye nani? Hiyo ni haki, si ndio? Lakini ili itokee, Daudi anaomba. Daudi anaomba, nitakusomea alafu baada hapo tutaomba. Nani ambaye ananielewa vizuri? Sasa nasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 25 kwa kurukaruka. Wewe iandike tu, ila nitaisoma kwa kurukaruka. Amen. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Nianze mstari wa 12 hadi wa 13. Nawe siku zako zitakapotimia, ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako, atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Mungu ni wa kufanya watu kuwa imara. Nitamfanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba. Mstari wa 18 na 19. Ndipo Daudi mfalme akaingia. Yaani baada ya kusikia hiyo ahadi ya kwamba mwanao mmoja atakuwa mfalme, Daudi akaingia akaketi mbele za Bwana. Mstari wa 18 na 19. Ndipo Daudi mfalme akaingia akaketi mbele za Bwana akasema, mimi ni nani Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini, hata umenileta hata hapa? Tena jambo hili lilikuwa dogo machoni pako, e Bwana Mungu, hata umeleta habari ya nyumba yangu mimi mtumwa wako kwa miaka mingi itakayokuja baadaye. Na hayo kwa namna ya kibinadamu, e Bwana Mungu. Anaenda kuomba, anaomba. Mstari wa 25 anamaliza maombi yake. Kumbuka ameambiwa nini? Mwanao mmoja atakuwa mfalme. Mstari wa 25. Basi sasa, e Bwana Mungu, neno lile ulilonena katika habari za mtumwa wako na katika habari za nyumba yangu, ulifanye imara milele, ukatende kama ulivyosema. Ukatende kama ulivyosema. Hayo ndio maombi yenye nguvu.
Maombi yenye nguvu yako aina mbili: kunena kwa lugha na kumwambia Bwana tenda kama ulivyosema. Imeandikwa unasema, imeandikwa unasema, alafu unanena kwa lugha. Hayo ndio maombi yenye nguvu. Unamkumbusha Bwana mambo ambayo amesema. Bwana akisema asikumbushwe haitokeagi. Naomba usimame. Nani ana mambo ambayo anataka amkumbushe Bwana? Lazima uwe unajua kila ambacho Bwana amesema. Nani ambaye anafahamu baadhi ya mambo ambayo Mungu amemwahidi? Nani ambaye anayafahamu baadhi ya mambo? Nitakuuliza, uwe makini sababu nitakuuliza kwenye microphone. Weka mkono chini. Nitakuuliza kwenye microphone. Nani anafahamu baadhi ya mambo ambayo Mungu amemwahidi? Mikono hapo, mikono lazima itapungua. Umegairi, sema pastor kama. Nani anafahamu baadhi ya mambo ambayo Mungu amemwahidi? Nitakuuliza kwenye microphone. Maria, nitakuuliza kwenye microphone. Jambo gani?
Naam.
Jambo gani?
Uchumi, huduma
Huduma. Amekuahidi huduma. Bwana amekuahidi huduma. Eh? Bwana amekuahidi huduma na nini?
na biashara.
Bwana. Wow. Sehemu gani Bwana amekuahidi huduma na biashara?
Naam.
Sehemu gani Bwana amekuahidi huduma na biashara?
Ufufuo na uzima.
Ufufuo na uzima. Wow. Ufufuo na uzima. Kwenye kitabu cha Ufufuo na Uzima yeye amesoma. Nani mwingine ana jambo ambalo Bwana amemwahidi? Ndio maana ukijua mambo ambayo Mungu amekuahidi, maombi yana nguvu. Unasema imeandikwa. Imeandikwa. Nani ambaye kuna jambo Mungu amemwahidi kwenye Biblia ambalo analikumbuka? Maria, umegairi?
Afya, ameniahidi afya.
Yes, amekuahidi afya, amekuahidi afya. Dada, upo au niendelee safari zangu? Catherine, Mungu amekuahidi nini?
Mafanikio.
Mafanikio ya nini?
Ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Yes, Bwana huyo. Nani mwingine kipande hiki anafahamu Bwana? Gideon, umegairi au?
Uchungaji na mke mwema.
Ah, Gideon anasema uchungaji na mke mwema. Wake wema kaeni makini. Gideon anakuja huko. Ya, safi. Gideon yeye ameahidiwa uchungaji na mke mwema. Safi kabisa. Chochote ambacho Mungu amemwambia watu wake, wewe pia amekwambia. Yale mambo Mungu amewaahidi watu wake, mafanikio, afya, ndoa, kuongozwa na yeye. Kama nitakufundisha, nashangaa hujasema Mungu ameniahidi atanifundisha na atanionyesha njia inipasayo kuiendea, si ndio? Mungu amekuahidi kwamba Mungu tenda kama ulivyosema, nifundishe njia nipasayo kuiendea kwa habari ya ndoa yangu, nifundishe njia nipasayo kuiendea kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya ndoa. Mungu, naomba njia yangu ya kuelekea kwenye ndoa, Bwana uniongoze. Umesema mwenyewe nitakufundisha na kukuongoza kwenye njia ikupasayo kuiendea, nitakusaidia. Bwana nisaidie. Oh Bwana, tenda kama ulivyosema, sikuachi ukae kimya. Mungu, sikuachi utapumzika. Mungu, ili sijaolewa upumziki. Mwambie Mungu, msimwache akae kimya mpaka uifanye imara ndoa yangu. Mungu lazima, na hatua ya kwanza ya kuifanya imara ndoa yangu ni kumleta huyo mwanandoa mwenzangu. Amina au sio amina? Yes. Amen. Haleluya.
Amen.
Unasema njia Bwana Mungu, naomba. Mungu uliangalia neno lake ili alitimize. Analiangaliaje unapomkumbusha? Unapomkumbusha Bwana, tenda kama ulivyosema. Umesema utaniongoza kwenye njia inipasayo kuiendea. Mungu nifundishe, Mungu niongoze. Tenda kama ulivyosema, atakufanya kuwa imara na kuwa sifa duniani. Haleluya. Yes. Sasa mkesha wetu wa Alhamisi tuna maombi ambayo kila Wakati tunayaombea. Jambo la kwanza tunaomba kwa ajili ya baba yetu. Mungu ampe neno kwa ajili yetu. Mungu ampe usemi kwa ajili yetu. Mungu ampe neno la maisha yetu, neno la kumpeleka mtu kwenye hatima yake, neno la biashara ya mtu, neno la ndoa ya mtu. Alafu hilo neno alinene kwa ujasiri na ishara na maajabu yatendeke. Lakini pia tunaomba kinyume na kila adui wa baba, ni kila adui njia yao iwe giza na utelezi, wajikwae na waanguke, mipango yao irudie wenyewe. Tunaomba pia baba apewe yote ambayo anayahitaji ili alitimize kusudi ambalo Mungu amempa. Haleluya. Na jambo la pili, tunaomba Mungu atuongoze kwenye njia itupasayo kuiendea. Hapa sasa unakuwa specific, njia kwako, mambo ambayo unataka kuyafanya, yale ambayo ni shauku ya moyo wako yana njia zako. Unasema Mungu niongoze, nifundishe njia inipasayo kuiendea kwenda kwenye ile biashara. Kama una mawazo ya biashara, unawaza biashara, yale mambo ambayo uliandika ni mahitaji yako, maombi 10, kila jambo lina njia yake. Mungu akufundishe njia ikupasayo kuiendea kuyapata mambo hayo. Amen. Jambo la tatu, mapenzi ya Mungu yatendeke. Mungu akupatie kila ambacho unakihitaji ili uyatimize mapenzi yake kwenye maisha yako. Amen. Lakini pia Mungu aamshe roho yako. Roho iamke. Roho inapoamka kuna mambo unaanza kuyafanya. Roho ikiamka kuna misukumo unaanza kuipata. Kuna hisia za kimungu, misukumo ya kimungu, shauku ya kimungu ya kufanya mambo ambayo Mungu anataka uyafanye. Roho inaamka. Jambo la tano, tunabatilisha kila mashauri ya giza, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Haleluya. Hayo ndio maombi yetu matano kwenye mkesha wetu wa Alhamisi. Karibu praise and worship team, na baada ya hapo tutaomba.
Na kukumbusha Mungu wangu, unisikie kuomba kwangu, ufanye upya moyo wangu, na unipe hatua, na kukumbusha Mungu wangu, unisikie kuomba kwangu, tena ufanye upya moyo wangu, na unipe hatua, na kukumbusha unisikie, nisikie kuomba kwangu, tena ufanye upya, ufanye upya moyo wangu, na unipe hatua, na kukumbusha Mungu wangu, unisikie, ufanye upya moyo wangu, ufanye upya moyo wangu, na unipe hatua. Kwa sauti zetu sema na kukumbusha, kukumbusha Mungu wangu, unisikie, nisikie kuomba. Bwana ufanye upya moyo wangu,